Nitahamia eh?
Inapendeza uhamie zaidi.
Kuna chumba hapa mahali?
Vipo, yeah.
Vipo, okay, sawa sawa. Uh-huh.
Lakini kuna mafisi huko.
Kuna mafisi, bora tu nikihamia nijue kuna mafisi, nijue kama nitaweza kudeal au nisidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Okay, sawa sawa, asante.
Karibu sana mara nyingine. Yeah, naona sasa hivi ni kama home sasa.
Ehe, ehe.
Yeah. Baada ya ile project ilikuwa
Nitakungojea.
nitakungojea.
Ndio, ndio.
Yeah. Now je, leo.
Leo ni leo.
Leo. Okay, project, tuzungumzie project ya leo ambao umefanya na Barnaba Classic.
Mhm. Ndio.
Idea kwanza ilikuwaje? Collab.
Idea ilikuwa kufanya tu kazi na Barnaba. Kwa sababu Barnaba ni mwandishi mzuri. Kwa muda nimetaka Barnaba aniandikie wimbo kwa sababu tunajua anaandika nyimbo za wadada nzuri sana eh? Kwa hivyo nikamuapproach, nikamuuliza niandikie wimbo, akaandika na tukauimba pamoja. Wakati nilikuwa hapa ku promote Nitakungojea, tukaenda studio tukakaa, akaja na idea, tukaandika, akaandika, mimi nikijazilia hapa na pale, alafu tukauimba, tukarekodi, karudi Nairobi.
Yeah.
Alafu nikarudi tena tukashoot video, alafu sasa hivi tunaitoa.
Okay.
Ndio.
Okay, hayo ni matunda ya project iliyopita by the way.
Ehe, ndio, kwa kweli ndio.
Okay. Lakini labda tukireview project iliyopita ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri sana, mliipokea hapa Tanzania vizuri sana. Nilifanya tour ya East Africa, nilienda pia Uganda. Ilipokelewa vizuri sana kwa kweli, na najua kila wakati sometimes nimekuja hapa Dakar karibu mara mbili tatu, nikiwa kwenye gari nasikiliza redio na usikia na so yeah.
Yeah.
Kwa kweli ulipokelewa vizuri sana.
Ni kitu kizuri sana. Okay. Turudi kwenye leo.
Ehe.
Ni wimbo namna gani sasa?
Leo ni wimbo kuhusu uhusiano wa mwanamume na mwanamke. Kuna mwanamume ambaye anatoa ahadi nyingi sana lakini hatimizi.
Mwanaume.
Mwanamume ndio. Kwa hivyo yeye na mwanamke anamuuliza utafanya siku gani? Utafanya, huwa unaniahidi utanioa, utanipatia pete siku gani? Anakuja anampatia pete kumnyamazisha tu. Anasema leo leo nitatimiza, leo nitatimiza, hata tutaenda kwa mahari leo. Kesho anampatia nini? Anampatia tuseme anamvisha pete. Alafu anamuuliza harusi tena itakuwa ni lini? Anakaa muda tena. Anasema leo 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 tutafanya, leo tutafanya. Kwa hivyo swali ni atafanya au hatafanya? Anashinda akisema tu leo, akitoa ahadi lakini hatimizi.
Okay.
Ndio.
Uliwahi kupitia situation namna hii kwenye maisha yako?
Wala relationship zangu zote ni perfect.
Perfect combo unadanganya?
Nadanganya, nadanganya, nadanganya. Hakuna relationship perfect. Lakini hii sijapitia. Mtu wa ahadi nyingi. Lakini nyinyi huwa mnatoa ahadi nyingi sana.
Sasa ndio mipango sasa, kwani mipango inatimia haraka haraka hivi?
Ndio.
Yeah, ni mipango bila shaka.
Mipango.
Lakini nahisi hii imekuwa ni mingi sana, that's why ikaja leo.
Ikawa leo ndio.
Okay.
Anasema leo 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 haifiki. Ndio.
Okay.
Yes.
Okay. So turudi video, tayari mmeshaanza kufanya process za video na
Tumeshamaliza, kwa hivyo leo video inatoka.
okay, leo.
Leo ni leo tu.
Yaani leo ni leo kabisa. So
Leo jioni video ya leo itatoka.
okay, audio yenyewe imekuwa produced pale High Table Sound.
High Table. High Table in conjunction na Ogopa. Ilifanywa production High Table, alafu ikafanywa mixing and mastering Ogopa.
Ogopa.
Ndio.
Okay. Video Kenya.
Huko nyumbani kwangu. Ogopa.
No, ya Ogopa ya. Video mmefanya wapi?
Huko huko. Kushuti. Kushuti tulishuti hapa Bagamoyo. Ndio.
Kabisa.
Kuzuri.
Ni kuzuri sana kule.
Kuzuri sana, kunapendeza.
Bwaga moyo kama unavyosikia.
Wewe kunaitwa Bwaga Moyo.
Ni Bagamoyo lakini sisi tuna kwenda sehemu ku refresh, kusahau yale ya.
Unaenda unabwaga. Unabwaga moyo.
Yeah. Okay.
Excellent.
So turudi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava ambao sasa na sasa hivi ushakuwa mwana Bongo Flava sasa.
Ndio. Nimekuwa mwana Bongo Flava.
Yeah.
Mwenyeji.
Okay. Kuna collab yote ya msanii wa kike soon ama upo kwenye mazungumzo, mipango?
Tuko kwenye hali ya kupanga, si ndio? Team, si ndio? Tuko kwenye hali ya kupanga, kufikiria ni nani mwingine tunaweza kufanya collab na yeye. Sijui kama itakuwa ni mwanamke au mwanamume, lakini dada sio idea mbaya, umetupatia idea. Tulikuwa hatujafikiria. Au labda tulikuwa tumefikiria lakini hatukusema. Lakini ndio, yeah.
Kabisa. Unaonaje muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Mzuri. Hakuna siku hatujapenda mziki wa Bongo Flava. Mzuri sana, una melodies nzuri, yani story zenu nzuri za kiajabu ajabu.
Au zinakuvutia story?
Zinavutia sana story zenu za umbea umbea hivi. Kwa hivyo tunazipenda.
Kabisa.
Za maisha, umbea wa maisha.
Wa maisha hao, kwa sababu sisi
Life, life, eh? Mna eh.
tunaombea wa namna mwingi, uchawi, sijui nini.
Nyinyi mnapenda umbea, mnapenda uchawi, mnapenda huku kuko very interesting. Ndio maana mlikuwa mnasema ya kwamba watu wanahamia huku wanasahau kurudi makwao.
Ni kweli.
Kweli?
Lazima utengenezwe. Wewe kwenye mahusiano ulishawahi kwenda kwa mganga kwa namna yote ili utengeneze mahusiano yako yawe strong?
Nishai kufanya nini?
Kwenda kwa mganga utengeneze mahusiano yako yawe strong.
Ili nini? Wala. Lakini ngoja nikwambie, Kenya unatembea tembea wakati uko barabarani, una kwenye mti kuna kibao kimeandikwa daktari wa mapenzi kutoka Tanzania.
Yeah.
Wote ni wa Tanzania. Daktari, tunatibu mapenzi, pesa, sijui nini, kutoka Tanzania. Wote ni Watanzania wote. Nyinyi mnapenda sana ushirikina.
Sema ushirikina.
Ushirikina. Unaitwa ushirikina, si ndio?
Ushirikina.
Wachawi, wachawi. Hautanikuta pale.
Kabisa.
Hapana.
Hujui kufikiriaga kwenye mahusiano kitu kikubwa ambacho unafanyaga baada ya kuona mahusiano yako labda namhitaji mtu fulani.
Ehe.
Hajatulia tulia.
Ehe.
The way unamshauri hataki kukaa sawa.
Hataki, anasema leo leo.
Kama unavyozungumza tu kama leo leo bwana, wewe subiri bwana, mimi nitatulia tu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Anaendelea kuwa fisi.
Ehe. Ehe.
Unatumia mbinu gani sasa kumtuliza mwenza wako ambaye unamuona kabisa unamhitaji by the way, hutaki aondoke?
Unamuhitaji kivipi?
Unamhitaji endelee kuwepo, unampenda, hutaki aondoke.
Ehe. Ala.
Nobody perfect. So yeah, you try to kumweka endelee kuwepo.
Ehe. Nobody's perfect. Unajaribu kumbadilisha kwa sababu watu hawabadiliki bwana.
Yeah.
Inasemekana mtu akikuonyesha rangi zake kubali, akikuonyesha kwamba yuko hivi kubali, usijaribu kumbadilisha. Kubali ya kwamba yuko hivyo.
Kabisa.
My two cents.
Lakini hujapitia mengi kwenye mahusiano pia na namna hiyo.
Ya kusema leo leo. Ah, me I go away. Ukiniambia leo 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 na utimizi.
Okay. Okay, turudi kwenye muziki wetu sasa. Unasikiza muziki wa Bongo Flava by the way sana sana.
Sana, ndio, ndio. Kenya tunausikiliza sana.
Okay. Wakati huko Kenya, mashabiki wa muziki wanazungumzia muziki wa Bongo Flava kwa ujumla?
Wanaupenda?
Kwa sababu mara nyingi tukiwa Tanzania tunashindanisha sana wasanii ambao wako top A list, zungumzia Diamond na Alikiba. Kule hii hali ikoje?
Hivyo hivyo ukisikia A-list unasema Diamond, Alikiba, Wasafi, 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 Wasafi.
Wasafi, Wasafi. Vanessa.
Na isiwe ni advertisement.
Viola, hiyo advertisement. Kwa upande wa kike nani anasikika zaidi?
Sasa hivi Vanessa huwa anasikika kila wakati, lakini sasa hivi Nandy ametamba sana sasa hivi kwa upande wa Bongo Flava. Nani mwingine? Na Nandy anatamba baada ya Nogeshe. Nandy anachezwa sana.
Kila mtu niogeshe.
Nogeshe, Nogeshe.
Okay, turudi kwako Viola sasa. Plani zikoje sasa muziki wako kwa ujumla, tukiachana hii project ya leo ambayo itatoka, imeshatoka by the way.
Itatoka leo.
Inatoka leo, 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 leo.
Ehe, ehe.
Video inatoka, tumeona nguvu nyingi nawekeza ya sana, kitu ambacho tutakusifia pia.
Asante.
Mungu akusaidie uweze kupenya unapohitaji kufika.
Asante. Hey.
Tunaona Akothee naye ilikuwa ni hivi lakini finally akatoboa.
Nani?
Akothee.
Akothee.
Yeah, Akothee.
Oh, ehe.
Yeah. Alifanyaga hivi hivi naye.
Akothee anafanya kazi kwa nguvu wewe.
Kwa sasa as plan za kiujumla sasa ukiachana hii project, baada ya project nini kitafuata sasa na mipango yako ikoje?
Ehe. Kuendelea tu kurelease mziki. Tuseme by mid next year nitakuwa nimetoa album kwa sababu hizi nyimbo zina ehe, good news.
Good news.
Zinaelekea, kuna singles, nitafanya singles kadhaa ambazo sasa hivi nafikiri nimefika number 4 au number 5 hapo sikumbuki. Alafu sasa nikifikisha kama singles kama 8 9 hivi, alafu nazicompile natoa album. Kwa hivyo next kuna single nyingine inakuja.
Okay.
Iko kwenye pipeline, iko jikoni.
Kabisa. Okay, bila shaka zitakuwa na collab nyingi nyingi.
Ndio, ndio.
Okay. La mwisho kwa Tanzania na kuhusu muziki wako unawaambia nini sasa?
Watafute mziki wangu YouTube. Hiyo ninaweza kusema, si ndio? Watafute mziki wangu YouTube. Mziki mzuri, haudisappoint. Huu wimbo leo utatoka leo jioni, leo usiku. Jioni au usiku. Sasa hivi ni jioni.
Mchana jioni sasa.
Mchana. Haya.
Jioni.
Jioni.
Yeah.
Kwa hivyo leo itatoka leo jioni. Subscribe YouTube channel Viola Karuri ndio muweze kuona. Mpende, you like, you share. Wimbo mzuri umeandikwa na Barnaba. Nini kingine? Mnitafute Instagram, mjue udaku wangu, umbea wangu. Instagram na Twitter @violakaruri, alafu na Facebook Viola_Karuri, hiyo ndio page yangu.
Kitu gani usichokijua mashabiki wako kwa kawaida?
Kuhusu Viola.
Kuhusu Viola kama nini sasa?
Chochote kile ambacho wewe
Hawakijui kutoka.
Mimi nusu Mtanzania.
Ah, habari nzuri.
Nzuri.